Unajua hiyo inakuja kama ambavyo tulisema kwamba sometimes wengine ni kwa sababu ya maisha au mazingira ambayo wamepitia.
Very young guy yani.
Pengine mwingine ameshakuwa na watu ambao wamekuwa na share nao vitu vyake, baadaye wanakuwa wamemsaliti.
Utotoni eh.
So anaona bora nikae peke yangu. Ndio shida inaanziaga hapo. Kuna wengine ndio hiyo toka utotoni wamezoea kuwa peke yao peke yao, kujitenga, lakini kuna wengine kulingana na maisha ambavyo yamewatenda, kwa hiyo inamlazimu tu mtu kuwa bwana, mimi kila kitu bwana ndakaa peke, nikiwa na jambo langu ndaliweka mwenyewe peke yangu, sina mtu wa kushare naye.
Mm. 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 Mm.
Of which waga wanasema pia kwenye maisha lazima uwe na mtu mmoja ambaye utamwamini kuwa unamshirikisha vitu vyako. Unajua kutoa tu kitu, kuzungumza na mtu, unaondoa ile sumu ndani yako.
Una
Mm. Ni
Unajua, so
release.
kweli.
utaangalia wewe ni mzazi wako ni nani. Yani kuna mtu tu utamtafuta kwamba huyu sasa mimi naweza nikaa na share naye vitu vyangu na matatizo yangu na share naye, ili mradi uweze kuondokana na ule mzigo ambao uko nao, kwa sababu kukaa na mizigo pia moyoni ndo mwisho wa siku inakuwa naona bwana, bora nijipotelee tu, maisha mengine yaendelee.
Yeah. Inakuwaga shida. Lakini unaona sasa unakuta mwingine haongei lakini pia halii.
Unanielewa?
Kulia kunasaidia.
Wo
Yaani lia,
Yeah.
kwenye
Take it out.
piga nduru, piga
mto
Wanakuambia even heaven cries.
kelele, toa. Yani it heals.
shapiga mi nduru hiyo kwenye mto,
Eh.
yaani mpaka ya mwisho.
Yaani ngoja nikwambie.
Ah, we.
Yaani kama inawezekana kila asubuhi ukiamka, yani kabla ya chochote, yani piga nduru, waa!
Ah, we.
Alafu uendelee na issue zako kama kawaida.
Hautaki watu wakusikia pichukua zako mto bana pale. Unajua mto ukibana pale ukipiga ile inaisha kwenye godoro ile.
Eh.